Ni Jumamosi ya Novemba 23, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari. Sasa nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mabalozi watano aliowateua hivi karibuni baada ya mabalozi hao kupangiwa vituo vya kazi na kuwataka kuripoti katika vituo vyao vya kazi kwa kipindi kisichozidi wiki moja. Taarifa zaidi na Nurdin Kabwanga.
Mabalozi walioapishwa ni Meja Jenerali Anselm Shigongo Bahati aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania Cairo, Misri, Mheshimiwa Mohamed Abdallah Mtonga aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania Abu Dhabi, UAE, Mheshimiwa Dr. Jile Libariki Maleko aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania Bujumbura, Burundi, Mheshimiwa Justus Abuk Nyamanga aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania Brussels, Ubelgiji, na Mheshimiwa Ali Jabir Mwadini aliyeapishwa kuwa balozi wa Tanzania Riyadh, Saudi Arabia.
Ninawapa wiki moja tu muwe mmeshaondoka Tanzania kwenda kwenye sehemu zenu. Nataka niwaeleze wazi kwa sababu mmeshateuliwa, mwende mkafanye kazi, kwa sababu imekuwa ni tabia. Leo niko kwenye ofisi ya waziri nani na kwenda wapi? Hapana, tumeshamaliza maagizo, tumeshamalizana, hakuna pa kwenda kuaga kazini.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akawataka mabalozi hao pamoja na mabalozi wengine wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kusimamia vizuri fedha na mali zilizopo katika balozi hizo.
Tunahitaji kila balozi ajue wajibu wake, lakini tunahitaji kujua umefanya nini katika kipindi gani. Tumetoa maelekezo thabiti ya kupata ripoti ya utendaji wenu katika kila balozi katika kila miezi mitatu, ili tuone katika kipindi hicho umefanya nini, tumefanikiwa kwa kiasi gani, na hiyo itakusaidia pia na wewe mwenyewe kujifanyia tathmini.
Katika hafla hiyo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameeleza masikitiko yake ya kukamatwa kwa ndege ya Tanzania Bombardier Dash 8 Q400 nchini Canada siku chache kabla ndege hiyo mpya kuondoka nchini humo kuja Tanzania.
Tena kwa mara ya tatu ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini.
Katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika hapo kesho, mikoa mitatu haitakuwa na uchaguzi kutokana na wagombea katika maeneo yote ya mikoa hiyo kupita bila kupingwa. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Nurdin Kabwanga.
Akizungumza jijini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema mikoa mingine itafanya uchaguzi katika baadhi ya maeneo, huku sababu za wagombea kupita bila kupingwa zikichangiwa na kujitoa kwa baadhi ya vyama vya siasa katika uchaguzi huo.
Chaguzi hizi zitaendelea mikoa yote Tanzania bara isipokuwa mikoa mitatu ambao wagombea wa vyama mbalimbali wamepita bila kupingwa, ambao mikoa hiyo ni mkoa wa Tanga, mkoa wa Katavi na mkoa wa Ruvuma. Mikoa hii mitatu maeneo yake yote ya uchaguzi yale ya vitongoji, mitaa na vijiji, wagombea wake kutoka katika vyama mbalimbali vya siasa hao walipita bila kupingwa.
Waziri Jafo akatoa utaratibu wa kupiga kura na kutangaza matokeo.
Tuhakikishe kwamba hatufanyi yale mambo ambayo yanakatazwa katika kuhakikisha katika siku ya uchaguzi. Jambo la kwanza, kufanya kampeni yoyote siku ya uchaguzi, jambo hili halikubaliki. Jambo la pili, kuvaa nguo ama sare yoyote ya chama cha siasa unapoenda kupiga kura. Niwaombe sana, mambo haya lazima tuyazingatie. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba hatutarajii fujo ya aina yote katika upigaji wa kura.
Katika hatua nyingine, chama cha wakulima AAFP kupitia katibu mkuu wake taifa Rashid Rai pamoja na mgombea wenyekiti katika mtaa wa Chadulubi wilaya ya Dodoma mjini Marcus Dori wameeleza hofu yao katika uchaguzi kwa madai kuwa wamekuwa wakipata vitisho.
Sisi chama chetu tunataka amani na hatutegemei katika uchaguzi wa serikali za mtaa huu wa mwaka 2009 kutakuwa na viashiria vyovyote vya kuvunja amani. Sisi hatutegemei hivyo.
Kuna soko lile limetengenezwa, lile soko letu kubwa sana, lakini ile soko halina watu na halifanyi kazi. Ina maana ile soko limekuwa hewa, ina maana serikali imekosa mapato.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka Dodoma, na hapa kwenye line ya simu ninaye mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa John Shibuda atuelezee chochote cha kuwaambia wananchi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho. Mheshimiwa Shibuda, habari za jioni.
Njema, hali yako? Haujambo?
Sijambo, karibu. Watazamaji wa Clouds TV wanapenda kusikia kutoka kwako, unawaambia nini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho?
Napenda kutoa wito kwa umma wote wajitokeze na kwenda kupiga kura.
Ndio.
Wito wangu nazingatia kwamba kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa tayari imechukua hatua ya kusimamia kutendeka kwa hatma za kutakatisha hitilafu zote zinazoathiri sifa za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Kikao kilitendeka tarehe 9 Novemba 2019. Kwa hiyo sasa nashauri kila mtu mwenye sifa ya kupiga kura na alikuwa amekwazika na kero za watendaji waitwao waborongaji wa kanuni za uchaguzi huu.
Ndio. Ndio.
Sasa nawashauri watu wote muwe na ufikiri mwema wa kuunda uamuzi mpya wa kushiriki katika uchaguzi huu wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo jitokezeni mkapige kura siku ya tarehe 24 ambayo ndiyo kesho. Ndugu wananchi wote, wanasiasa wote na wakereketwa wa demokrasia, siasa ya ushindani wa vyama vingi, tambueni kwamba kususia upigaji kura sio ubani wa sadaka ya kafara ya kuondoa matendo batili ya kuumbika kwa mazalia ya hila na athari za kiinimacho kwa haki za usawa na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo sasa, washauri wananchi, viongozi wa siasa na wakereketo wa siasa, kataeni kuwa mateka wa hasira za kuwapa ushindi wa borongaji na waparaganishaji wa kukwaza dhamiri zenu za kushiriki katika upigaji kura tarehe 24 kesho. Na kwa kuwa wakati wa Tanzania mnaendelea kwenda kupiga kura, kumbukeni kwamba paliwahi kutokea mzozo kama huu katika upatikanaji wa mamia wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakumbusha wanasiasa wote na wakereketo wa siasa za ushindani na vile vile wananchi wote kuwa kwamba katika mzozo wa chama gani kitoe meya wa jiji la Dar es Salaam, suluhu iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sasa napenda mwelewe ya kwamba mema ya binadamu hayawezeshwi na uongo mtamu aina yoyote.
Sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kumbuke, alikosoa borongaji na alilinda haki za matokeo ya uchaguzi ya kutoa meya kutokana na chama cha Chadema.
Nakushukuru sana.
Ushahidi huu ni somo kubwa la kuwepo usimamizi wa haki kupitia taarifa hii. Kwa hiyo nawaomba wananchi kesho mkapige kura.
Nakushukuru sana. Sawa.
Asanteni.
Sawa, asante sana mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa John Shibuda. Asante sana. Haya, mtazamaji, nadhani umemsikia, na kikubwa hasa alikuwa anatoa wito wa kuelekea uchaguzi hapo kesho, wananchi waweze kushiriki ipasavyo. Taarifa nyingine ni kwamba kuelekea kilele cha msimu wa Tigo Fiesta, vijana mbalimbali hii leo wamejitokeza kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam na wameshiriki michuano ya kutafuta vipaji mbalimbali. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii.
Msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 ni msimu wa kipekee sana na unaonyesha ile kauli mbiu yetu ya levels, tuna jinsi gani ambavyo inatendewa haki. Hapa nipo katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Leo hii yamefanyika matokeo mbalimbali sana hapa. Shindano la kutafuta kijana mwenye kipaji cha kuimba kwa maana ya Tigo Fiesta Super Nyota inafanyika hapa, lakini pia imefanyika ile dance la Fiesta kwa maana wale vijana ambao wana vipaji vya kucheza staili mbalimbali na wenyewe pia imefanyika hapa kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama. Ukitazama uwanja utagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna wajasiriamali mbalimbali hapa pia wamejitokeza kuonyesha bidhaa zao na mambo mengine mbalimbali ambayo yameendelea leo kwenye viwanja hivi vya Posta Kijitonyama. Yote hii ni safari ya kuelekea Disemba 8 pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo ile grand finale ya Tigo Fiesta kwa mwaka huu 2019 itakapoweza kufanyika. Vijana wengi sana wamejitokeza leo hii kwenye eneo hili la viwanja wa Posta Kijitonyama. Tumezungumza na baadhi ya Vijana tukutaka kusikia wao ni kitu gani ambacho kimewavutia kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta hata leo hii kuweza kujitokeza katika viwanja hivyo na kushiriki mashindano mbalimbali ambayo leo yamefanyika hapa.
Bablinyo kama vile yani tunataka tulete hizi mafekeche fekeche kwenye hii ulimwengu, maana unajua ulimwengu kama vile imepoa afu haijui ma chemistry, si unajua ni.
Lazima wape kipindi.
Yani kipindi lazima tuwape kutokana na hii yani ma Clouds FM hii inakuwa ina support hii mavitu ambayo inaenda huko maulimwenguni yani mauduniani konse.
Babako ndo kama unavyoona ni bedi ya yani ni kama kafa wake afu msiba kesho, yani unapofanya magneto yani lazima uhakikishe we na mgoe na mslipi. Nimetoka English course babako.
Askofu TZA Pancras Mayala kutoka Clouds FM, yeye ni mratibu wa msimu wa Tigo Fiesta mwaka huu 2019. Tumezungumza naye kutaka kufahamu kuelekea Disemba 8 mwaka huu maandalizi kwa ujumla yamekaaje kufuatia tamasha ambalo limeendelea leo kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama.
Kuelekea tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019 tulionelea kwamba hapa katikati at least au angalau tuwapitishe watu kwenye safari ya kwenye kilele cha Tigo Fiesta, na safari hii tumeianza leo siku ya tarehe 23 Novemba, na safari hii imeanza leo kwa kumtafuta mkali wa Super Nyota ambaye huyu atapatiwa shilingi milioni 1 kashi papo hapo baada ya kutangazwa, na wakali wa dansi la Fiesta ambapo washindi au kikundi bora kitakachotoka hapo kitakabidhiwa shilingi milioni 1,500,000.
Mtazamaji, mpaka hivi sasa Super Nyota bado inaendelea katika viwanja vya Posta huko Kijitonyama. Na leo hii katika Shabaha tupo na mtoto Ramlik Nasoro Mapatu mwenye umri wa miaka 14, mkazi wa mtaa wa Mbawala chini, manispaa ya Mtwara Mikindani. Mtoto huyu anakabiliwa na changamoto ya ulemavu wa kushindwa kuongea pamoja na mikono kutokuwa na nguvu. Amekatishwa masomo ya elimu ya msingi. Taarifa yake Juma Mohamed kutoka Mtwara hapa inasomwa na Asia Matona.
Mimi shida yangu ni
Kuna DJ gani ambaye anakuvutia yani?
Licha ya kuongea kwa tabu, lakini amezungumza. Mimi shida yangu nisome ili baadaye nije kuwa DJ kama Sinyorita. Anaweza sana, namsikiliza na namuona pia kwenye TV Clouds. Huyu ni Ramlik Nasoro Mapatu mwenye umri wa miaka 14 ambaye amezaliwa akiwa mlemavu wa kutoongea vizuri na mikono yake kutokuwa na nguvu vizuri.
Baada ya kuzaliwa tu kumuona mdomo wa unyanyuki, kwenda hospitali, kwenda kumwambia mtoto huyu akilia mdomo wa unyanyuki vizuri, kumwambia labda kuna kitu kwenye nani, kwenye ulimi inabidi tumkate. Kwenda kumwangalia hamna kitu. Ikawa huyu mtoto huyu kitu cha kumkata kipo, yani ulemavu tu amezaliwa nao, kwa maana huyu muacheni tu hivyo hivyo.
Hali aliyonayo Ramliki imepelekea kukatisha masomo katika shule ya msingi Mwenge ambayo alianza kusoma darasa la awali mpaka la pili, ambapo alishindwa kuendelea kutokana na kutokuwa na miundombinu na walimu wa kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Pale sisi changamoto zetu ikawa hakuna jinsi tena kwa kwenda kutafuta shule nyingine tukamuweka. Ikawa sisi pale tumekaa naye tu kama tulivyokaa naye. Ila mwenyewe wakija wakubwa kama kwenye mkutano anaenda ananyosha kidole. Wakimwambia ongea, changamoto zake ndio zile zile za kusema mimi changamoto zangu nataka kusoma.
Licha ya kuvutiwa na DJ Sinyorita, lakini pia Ramliki ni mpenzi mkubwa wa klabu ya Simba, huku akivutiwa zaidi na mshambuliaji Meddie Kagere.
Mimi napenda michezo, napenda timu ya Simba, napenda Kagere.
Wazazi wa Ramliki hawaishi pamoja, huku kila mmoja akiwa katika majukumu yake mengine ya kifamilia, jambo linalomfanya mtoto huyu kulelewa na bibi yake, ambapo anawaomba Watanzania wamsaidie mjukuu wake huyo.
Mimi shida yangu kubwa elimu, munisaidie.
Mtusaidie huyu mtoto apate kusoma, kwa sababu elimu sasa hivi ndio maendeleo ya jamii. Sasa akikaa hivi hivi nani ya kusoma nayo?
Itakuwa bado tunamwekea giza mbele.
Kutoa ni moyo na si utajiri. Kwa wadau na wasamaria wema watakaoguswa na kuhitaji kumsaidia Ramliki, unaweza msaidia kupitia namba 0785781463.
Mtazamaji, natumai umemwona mtoto Ramlik. Kwa hivyo kama umeguswa kumsaidia, msaidie kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo mbele ya runinga yako. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe sasa limeona kitu gani?
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.